Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back. Karibuni tena Ruhys Kitchen. Resipi yetu ya leo itakuwa ni jinsi ya kupika maandazi ambayo ni mazuri, malaini na matamu sana. Hii recipe ni recipe ya mamangu, kwa hiyo nitapenda kushare hii recipe na nyie. Kwa hiyo kama utapenda kujifunza kupika haya maandazi yenye mwonekano kama huo ambao utapata huo mstari mweupe katikati, basi tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo na usikilize kwa makini video yangu yote ili uweze kupata maandazi yenye mwonekano kama huo na ambayo ni malaini, na hata yakilala siku ya pili basi maandazi yanakuwa vile vile yapo soft. Kama utakuwa ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi naomba usubscribe katika channel yangu ili usipitwe na kila video ambayo nitakuwa na post, na pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Mahitaji yetu kwenye pishi letu la maandazi ni unga wa ngano ambao nimetumia nusu kilo ama vikombe 4 vile vya kupimia vya jikoni. Sukari nimetumia nusu kikombe. Kama utapenda maandazi yako yawe matamu zaidi, unaweza ukaongeza vijiko kama viwili. Samli nimetumia vijiko viwili vikubwa. Hamira nimetumia kijiko kimoja na nusu kidogo, na hiliki nimetumia kijiko kimoja kidogo. Tutatumia na maji kwa ajili ya kukandia maandazi yetu. Maji yako yanatakiwa yawe na ujoto kwa mbali, yani yawe maji ya vuguvugu. Usitumie maji ya moto, utakuja kuivisha unga wako. Kwa hiyo tumia maji yenye ujoto kidogo. Kwenye bakuli lako la kukandia maandazi, fanya nafasi kubwa hapo katikati na utaweka sukari, hiliki, hamira pamoja na samli. Bakisha samli kama kijiko kimoja kidogo ambayo tutakuja kuitumia tukimaliza kukanda maandazi yetu. Kwa hiyo hapo nitachanganya vitu vyote kwa pamoja na nitaanza kuweka maji kidogo kidogo. Nitachanganya sukari, hiliki, hamira pamoja na samli mpaka vitu vyote vichanganyike vizuri, na nitahakikisha sukari yangu imeyayuka yote, na nitaanza kuchanganya huu mchanganyiko wangu wa vitu hivyo pamoja na unga wangu ili kukanda unga wangu na kupata donge ambalo litakuwa limejishika vizuri. Usiweke maji kwa pamoja, weka maji kidogo kidogo. Mimi nimetumia kama vikombe viwili, kwa hiyo na wewe utakisia, lakini weka maji kidogo kidogo mpaka pale utapoona unga wako wote umejishika. Na tutaweka ile samli ambayo tumebakisha ya kijiko kimoja kidogo, na tutaukanda unga wetu mpaka uwe soft. Pakaza mafuta kwenye bakuli lako na utaweka unga wako kwa muda wa dakika 15 mpaka 20 ili uumuke kidogo. Hii kupakaza mafuta inasaidia pale unga ukiumuka usije ukaganda kwenye bakuli. Kwa hiyo utaweka unga wako na utaufunika vizuri kwa muda wa dakika 15 ama 20, na tayari unga wangu umeumuka kiasi, haujaumuka sana, umeumuka kiasi. Nitautoa na kukata sehemu sita. Kwa hiyo kwenye unga wangu wa nusu kilo nimetoa madonge sita. Kwa hiyo utafanya hayo madonge na utayaweka kwenye tray ama sahani ambayo umenyunyizia unga, na utayafunika haya madonge yako na kuyawacha yaumuke kwa muda wa dakika 15. Na baada ya hapo utaanza kusukuma donge moja moja na kukata shape yako ya mandazi. Hapa kama utapenda mandazi yako yawe manene, utakata size ile ambayo utakayopendelea. Mimi nimependelea mandazi yenye size ya kiasi. Kwa hiyo utakata mandazi yako vizuri na utayapanga sehemu ambayo umenyunyizia unga Mimi nimetandika kitambaa kisafi na nikanyunyiza unga na nikayapanga maandazi yangu. Utawacha nafasi ya kutosha kwa kila andazi moja ili kuacha maandazi yako yaumuke vizuri na akija kuumuka yasije kushikana. Kwa hiyo utayafunika na kuyawacha tena kwa muda wa dakika 20. Na sasa maandazi yetu yameumuka tayari na tayari kwa kuchoma. Teleka karai lako na uache mafuta yapate kidogo. Mafuta yako ya maandazi hayatakiwi yawe makali sana, na moto utakaotumia pia tumia moto mdogo wa kiasi. Kwa hiyo utaweka maandazi yako na pale tu andazi lako likiumuka basi utaligeuza ili lisije likapasuka, na utawacha sehemu nyingine iwive. Kama utapendelea kupata huo mstari kwenye maandazi, basi utayawacha maandazi yako yawive yenyewe. Usiyageuze maandazi yako kila wakati, utaweza kuharibu huo mstari. Kwa hiyo utayachoma kwenye moto wa kiasi, yani moto mdogo, na pia mafuta yako yasiwe makali sana ili yasiweze kuchemka kuja kuharibu huo mstari ambao utapendelea utoke kwenye maandazi yako. Utaendelea kuchoma maandazi yako kwa njia hiyo ambayo nimekufahamisha mpaka pale maandazi yako yatapomalizika, na utayatoa, utayaweka kwenye sehemu ya kuchujia mafuta ama utaweka kwenye tissue paper na kuyawacha maandazi yako yatoke mafuta vizuri. Maandazi yetu yapo tayari na yametoka vizuri mashallah. Kwa hiyo kama umependa hii video basi naomba ulike video yangu, na kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hii recipe ya maandazi basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Na pia kama bado hujasubscribe katika channel yangu, hakikisha unagusa neno subscribe na utagonga hiyo kengele itakayojitokeza ya notification ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa pishi letu la leo, na tutaonana tena hivi karibuni.